Akhirati hasana. Alafu ndio habari ya akhira. Kwanza dunia. Huwezi kupata pepo bila ya dunia, hakuna pepo hiyo. Pepo inatafutwa duniani. Fakhalaqna al-alaqa mudgha. Hizo zote hizo faa hizo zinafidisha atartibi wa tarahi. Kisha baada ya kuwa ile sperm ambayo ilikuja kuwa pande la damu, tukaliumba likawa sasa nofu la nyama. Fakhalaqna almudghata idhama, alafu lile nofu tukalitengeneza sasa likiwa fupa. Fakasawna alidhama lahma, alafu ile mifupa tukaiveka nyama. Baada ya hapo, thumma ansha'nahu khalqan akhara, kisha nofu lile lililovekwa nyama tukalitengeneza umbile jengine. Ndio huyu Muharram Mziwanda mnayemuona hapa, katoka huko. Unabisha, unabisha. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wewe fundi wa visturi, fundi wa nguo, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu ametukuka kwa sababu yeye ametukuka, kwa sababu yeye ndio bingwa wa mafundi wote.
Swalie Mtume chap chap.
Sura hii inatufundisha mabadiliko. Mwanadamu lazima uwe na fikra za mabadiliko. Akili yako kwenye dunia yako, akili yako kwenye akhera yako, akili yako katika mafungamano na watu. Mpaka leo tarehe 14 inaingia mwaka huu, umeongeza marafiki wangapi? Una akili mgani? Marafiki yako wawili tu. Huwezi kuishi hivyo, huwezi kuendelea hata kiuchumi. Inawezekana huna mipango, lakini wapo watu wanayo mipango. Ungana na watu, badilika, ishi na watu upate mipango. Wewe umeng'ang'ania tu hivyo ulivyo, kama pua uhami, huwezi kuendelea. Na Allah Jalla Subhana katika logo hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana mabadiliko ya kifikra. Nikakwambia kwamba mabadiliko ndiyo mfumo wa uumbaji wa Mungu. Mungu mwenyewe hakutaka tubaki tu kuswali tu muda wote, kuswali na kutafuta hela. Dini hii bila hela haiendi. Maiki hizi hela, taa hizi fedha, shughuli hii fedha, kila kitu hela. 77 Qasas, 77 Qasas. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Umetoka 14 Mu'minuna, njoo 77 Qasas. Ishi na garden ya Mungu Qur'ani. Khudh min al-Qur'ani ma yakfika ila ma yahumuka. Chukua katika Qur'ani kiasi kinachokutosha unachoweza, nenda kakitumie kwenye mambo ambayo yanakushughulisha. Mnakaa mtaani, kuna jambazi mmoja anasumbua na Qur'ani mnayo. Sizungumzii kuroga, msije mkaelewa vibaya. Kuna watu ndio tunasema lazima mabadiliko ya fikra. Mwambieni Mungu, tunatawasali kwa kitabu chako, tuondolee huyu mtu ima dhati yake ama tuondolee fikra zake. Mungu anaweza akamhamisha akampeleka kwa wezi wenzie akanaishi huko. Vinginevyo Mungu anaweza kumhamisha kiakili tu akabaki hapa hapo, mkashirikiana naye msikitini. Mungu hilo ashindwi hilo. Sayajalu Allahu ba'da usri. Kila jambo linalokusumbua mpe mwenyewe mwenye lake, mwambie mwenye lake, Mungu ndio ya kwake haya.
Hizi husda za kurogana kwa sababu fikra hazisafiri. Ungekuwa fikra yako inasafiri, huwezi kuroga mwenzio. Akili zimekufa, unaona ndio akili yako imeishia hapo, kwamba hakuna solution zaidi ya huyu kumpiga chuma. Akili zimekufa. Kabla hatujakwenda huko kwenye kasas, wale wasomaji wa Maulidi mwaona walivyokuwa kidanadana. Yule wa kwanza alianza kidogo na baiati, akaenda mwisho akatutupa akatupeleka katika Hijazi. Mabadiliko hayo. Ingekuwa Maulidi imeanza bayati tu mpaka mwisho isingenoga. Kaja mwingine akasimama na bayati kidogo, akaenda kwenye sika. Si ndio hivyo? Yale mabadiliko haiwezi kuwa kitu kimoja. Alwahidu la yuftar. Kilichokuwa peke yake huwezi kuteua, kumwambia mteua unataka ipi? Moja. Alwahidu la yuftar, weka zaidi ya moja. Yule kasoma bayati, yule kasoma sika, yule kasoma hii. Na vijana wanaosoma, ukipata fursa soma kwa shekhe zaidi ya mmoja. Kuna maneno mabaya kidogo, lakini chukua kama yalivyo. Stira. Ukisoma kwa shekhe mmoja utasoma elimu yake na ujinga wake, utaondoka na vyote. Ukisoma kwa shekhe mmoja tu utasoma elimu yake na nini na ujinga wake. Maana inafika wakati shekhe mwanadamu yule ujue hajajiumba, kaumbwa. Inafika wakati ubinadamu unamjia, au ni tabu alifu kuita bega. Unajua kwamba hapa shekhe sasa huyu hii sio elimu, huyu yeye. Alifu haiwezi kuwa be. Lazima uweze kutofautisha. Kuna maneno unayoona, kwa mfano kuna hibru na habru. Sasa kama huwezi kutofautisha, kama ninavyosema siku zote, kitambi na kitumbo, shida, herufi ni zile zile. Kuna hibrun na habrun, ni vitu viwili tofauti. Kuna Musa na Musa, kuna Musa mtu na kuna Musa wembe.
Swala ala yeye.
Sasa hiyo ni singular. Sasa plural yake inakuwa nini? Musa ikiwa mtu, jamu yake inakuwa mawasi, ndio plural yake. Lakini Musa ikiwa kiwembe, jamu yake inakuwa Musa yati. Kuna baitu na baitu, kuna baitu nyumba na kuna baitu ubeti ushairi. Baitu ikiwa nyumba, jamu yake inakuwa buyutun fi buyutin adina Allah. Lakini baitu ikiwa ubeti, jamu yake inakuwa abiyat.
Tumefidika, tumefidika, wacha nikupigie nduru. Yalo! Swali wala nabii nyie.
Ndiyo maana tunakwenda nursery school, primary school, secondary school, tunakwenda mpaka tunakwenda university. Nini hicho? Mabadiliko. Huyu mzee ananiangalia. Wewe ushasahau ulikuwa hivyo na mvizo. Mabadiliko hayo. Na hapo siku zote wanawaambia taratibu waliokuwa mbali wasisikie majina, ushamaliza. Majina kashamaliza duniani. Mtoto mkubwa, mtu mzima, mzee, kila kinachofuata marehemu.
Wewe tuba wewe.
Yameisha. Ndio mabadiliko, hatua hizo lazima upite. Usione raha tu kuitwa mzee ujue ushamaliza majina. Linalofuata hapo marehemu mzee Juma. Hakuna baada ya mzee jina lingine, Sheikh Masasi. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Sikilize Mungu. Badilika. Jitafutie fima fi isti'ana, wasemaji wa balagha. Hiyo isti'ana. Jitafutie kwa kutumia fi aib alhurufu tatanawabu kama tatanawabu dhurufu. Tumia kile alichokupa Allah kujitafutia pepo.
Shekhe chukua.
Pokeleshe Masasi. Mungu akubariki. Wala tansa nasibaka min mabadiliko nane. Usibaki kuswali tu. Wala tansa nasibaka min dunya. Usisahau position yako katika maisha ya dunia. Idhaa jaa ikai kwenye sufuria.
Allahu Akbar.
Unatakiwa uoe ustadhi, unatakiwa uvae vizuri. Ulimwengu wa leo sio ulimwengu tena. Ustadhi imamu kuvaa kanzu ina viraka, toka huko. Angalia maustadhi walipopendeza hapa. Sasa kama ujishughulishi katika ulimwengu mwingine, una bukta, una chupi, una pensi, una kanzu, lakini bado kuna vitu vingine vinaonekana. Tutokeni huko.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Wala tansa nasibaka minad dunya. Unatafuta pepo, unatafuta dunia. Ukitoka hapo, wa ahsin. Hiyo fi'li mutaaddi wasomaji katika safu hiyo, fi'li mutaaddi, na mutaaddi inahitaji mafuul, lakini hapo hakutajwa nani, liifadatil umum.
Ashonda twara mairoko. Ulize vizuri. Twara maira.
Wa ahsin, fanya wema. Wa ahsin, patia. Anakutoa katika kuswali, anakutoa kwenye kutafuta hela. Wa ahsin, anakuleta katika mahusiano. Ishi vizuri na watu. Ukiwa shehe, ishi vizuri na watu. Mabadiliko sio kwa sababu shehe unataka msiba uletewe barua. Mtaani kwako watu wanakufa, utoki ndani. We shehe, shehe gani wewe? Kutoka kusoma Maulid Barzanji, msikilize al-Imam Jaafar al-Barzanji anamzungumza Mtume Muhammad. Wa yuhibbu al-fuqaraa wal-masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum wa yushayyi'u janaizahum wa la yahqiru faqiran adqa'ahu al-faqru wa ashwahu.
Sallu ala Taha Muhammad.
Huyo ndio Mtume Muhammad, yuhibbu al-fuqaraa wal-masakin. Hakuwa mbaguzi. Yale mabadiliko anaonekana yupo na vijana, yupo na maustadhi, yupo na mashehe. Siku hiyo anaonekana shehe yupo na masela anaongea nao. Wale nao wanatakiwa msikitini masela. Bwana niambie shwari.
Jim jim. Yalla jalal. Jim jim.
Sasa wewe shehe unawatenga wauni, nani atawaleta msikitini? Wale wanatakiwa msikitini huku, wewe ukai nao unawaona kinyaa. Marofa masikini, Mtume alikuwa anawapenda, si kuwapenda tu, wayajlisu ma'ahum. Fika wakati anakaa nao, anakula nao story, wanakunywa wote alqasus mujara.
Yalla.
Wayaudu mardahum, akipata fursa, kuna mtu kasikia anaumwa, anakwenda kumtambua hali. Huyo ndio Mtume Muhammad. Mmoja kaondokewa, wayushayyi'u janaizahum, anashiriki maziko, anasindikiza jeneza na yeye yumo. Shehe wa hivyo, viongozi wa serikali mu hivyo, sio ofisini tu. Hawa watu wenu kaa ofisini mnazunguka tu, mtaani kwako watu wanafua, uko bize na serikali. Itafika wakati mtarudi mtaani, mtazeeka, lazima mstaafu. Mkistaafu mnarudi nyumbani. Kuna watu washiriki maziko, wakifika anatafuta kitabu, anaandika jina, akatoa 2000 kaondoka. Na wewe ukifa watu wanatoa buku wanaondoka. Si ndio hivyo? Wakama atadinu wayushayiu janaiza. Tena Mtume alikuwa wala yahqiru faqiran, alikuwa hambezi, hamdogeshi fakiri yoyote. Tena fakiri mwenyewe adhiqahu alfaqru wa ashwa, ule ufukara umempiga umemchakaza kiasi kulia na ndala ya bluu, kushoto ana kijani, lakini bado Mtume akikutana naye anampa mkono, anakumbatiana naye. Tajiri wewe, mfanya biashara wewe, ustadhi wewe, shekhe wewe, mtu wa watu. Wanawaambia vijana wangu pale tunasoma soma ana au nawaambia hivi, uungwana ndiyo silaha ya Muislamu, na kushiriki mambo ya watu ndiyo mwaliko wa mambo yako. Wakati mwingine unaweza kutumia nguvu kubwa kualika watu, wakati mwingine dawa yake ndogo tu, wewe shirikia watu tu. Ukiwa na wako watakuja wenyewe. Si yule bwana mtu wetu, si yule bwana mtu wetu.
Na ukiwapigia simu, ukiwaandikia message, ah, jamani mtu wetu. Na yeye kila mmoja anakuwatalishi kwa wengine. Kuna watu washiriki mambo ya watu, wanategemea pesa zao, watu nunue. Shiriki mambo ya watu, nenda kwenye mambo ya watu. Ndugu yetu huyu kijana wetu Ustadhi Marekera, si tunamtumia kila mahala, si msidari wa kwenu tu. Mpaka si Dar es Salaam tunamtumia. Juzi tu alikuwa Dar es Salaam kwenye shughuli chungu mzima anakuja. Tumia pesa zake anakuja. Sasa anakutana na mtu mmoja fedhuli, akimwalika anasema shehe, mimi siwezi kuja mpaka unipe nauli. Marekera kujitoa kote huku. Wewe hutaki kwenda mpaka akupe fedha, basi itakuwa shida. Na Mtume swalla salam itakuwa kaongopa. Maana alichosema Mtume, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha. Si tumeumbwa kumpenda anayetufanyia mazuri. Lazima umpende, usiwe kama mchawi.
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad, tikieni nyie.
Wanasema Sheikh Musa, mchawi anakuja nyumbani kwako, unampa chakula, unampa maji ya kunywa, unampa maji ya kuoga, unampa kitanda. Saa 9 usiku anaamka anakunywa ndani mwako, na asubuhi anasubiri nauli kutoka yule aliyondoka. Nikae chini, muda hautoshi. Nikuombeni sana. Mada hii inatakiwa, yani ingekuwa ndio mimi niseme kwa upu, inatakiwa irudiwe hata shughuli 4. Tuamshe akili zetu watu wazima, lakini tuziamshe akili za watoto wetu. Ulimwengu wa sasa si ulimwengu tena wa kuwa na mchezaji anapiga mguu mmoja. Si ulimwengu wa kichuya. Huu ni ulimwengu wa kutengeneza wachezaji wa miguu yote miwili kinaya. Na kusudia si ulimwengu wa kuwa na mashehe ambao wanajua elimu moja. Sisi tulishakosa watoto wetu, wapwa zetu, sekula wasome na dini. Ndiyo Mtume Muhammad na mabadiliko ya dini.
Nilikuwa nimemwambia, ngoja nimwambie tena.
Tukienda tukimpata mkuu wa wilaya, isifike wakati tunampa maiki anasimama kutusalimia, tunacheka sote, salamaku.
Ngoja nimwambie tena.
Unatafuta kasemaje huyu? Kumbe ndo katoa salamu, mpaka salamu hawezi. Alafu mnatamba Waislamu tunao watu serikalini. Mnao watu hawa kina salamaku.
Swali ya mtume mwangu.
Hawa wanaosema kama alivyosema Bwana Mtume, kaona kwenye kitabu cha Kiswahili SAW ndio sallallahu alaihi wasallam, hawezi, kaona vile kaihifadhi hivyo hivyo. Mtume kasema SAW. Tutengeneze watu wa kuja kulijenga taifa letu walioleleka kimaadili madarasani, lakini pia wana elimu. Ndiyo mabadiliko ya kifikra. Sio kwa wewe kukosa sekula umeridhika. Wanao je?
Vipi?
Inawezekana yale maombi uliokuwa unaomba Mungu kakupokelea, lakini kaona wewe hufai, kakuwekea kwa mwanao huko, mtoto wako, mjukuu wako, yale yote uliomba anaenda kumpa yule.
Nakuja kuchukua. Basi sawa, nakusubiria na jambo linakaribia kuisha, tukisonga tunaenda.
Sasa muandae aje kupokea ile midua uliyokuwa unaomba siku zote, baba na babu. Mwisho mtoto anacheza gololi tu. Angalia sauti nzuri za kuimba kasida, basi waishie kwenye kasida tu. Aljannatu wa naimuha saadulima, kaishia hapo saadulima. Tunakwenda wapi? Tuangalie tunakokwenda. Wanaposema wataalamu, alamul ulama, globalization world, ulimwengu wa utandawazi, ni kinayatun anil maarifa. Wabalagha wanasema ni kinaya, kilichokusudiwa ni ulimwengu wa taaluma. Tunaposema ulimwengu wa utandawazi, maana yake ulimwengu wa nini? Taaluma. Sisi sasa tuko wapi? Namna tunavyokichezea kitabu cha Mungu, tunavyokielewa, kilivyokuwa kigumu kitabu cha Sikudanga. Qur'an ngumu. Qur'an si Biblia mjomba, ilivyoandikwa ndio vile vile. Kwenye Kiarabu unaweza ukaona kala akasema, wakati mwingine kala amelala mchana, minal kailula.
Basi hapo leta simu yangu nipigie.
Nakaktu baba hatta Falamma kallamatni kallamatni. Kiarabu. Kuburuna tubna qabla an tubna ya laitaha tubna ba'da an tubna. Qurani ngumu, si tunaelewa, inatushindaje hii yes no, elimu haihitaji hata udhu. Tumekosa sisi, basi watoto wetu tuwarithishe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tusaidieni kwenye mahafali zetu, muje sana na mtuambie, mtuamshe. Tumieni nafasi alizokupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana ukuu wa wilaya hii ikawa sababu ya kwenda peponi. Huu watu wanaona kama jambo la kawaida, atafuta hela, akatumia nafasi yake kuijenga jamii kwenye maisha yao na